Mwanasheria maarufu Dkt.Ringo Tenga na wenzake wanne wamemwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka wakiomba kukiri mashtaka yao ili wawe huru chini ya mpango aliotangaza Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Magufuli. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Wakili wa washtakiwa hao Bryson Shayo ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Septemba 27 mwaka huu wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Dr. Tenga ambaye ni mkurugenzi na mwanasheria wa kampuni ya mawasiliano ya Six Telecommunication Limited na wenzake wanakabiliwa na kesi ya hujumu uchumi. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka sita likiwemo la kutakatisha fedha na kuisababishia mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA hasara ya mabilioni ya hela. Wakili Shayo amedai mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa wamejadiliana na wateja wao na baada ya majadiliano hayo washtakiwa wameamua kumwandikia DPP barua kwa kuzingatia maagizo ya Rais John Magufuli aliyatoa Septemba 22 mwaka huu. Wakili huyo alidai kutokana na hali hiyo wanaiomba mahakama itoe ahirisho la siku 14 kuanzia Septemba 27 ili waweze kupata majibu ya barua hiyo. Hakimu Simba baada ya kusikiliza maelezo hayo aliahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 11 itakapotajwa na washtakiwa wamerudishwa rumande. Mbali na Dr. Tenga, washtakiwa wengine ni mhandisi Hafidhi Shamte ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo, mfanyabiashara na mkurugenzi wa kampuni hiyo Peter Noni, mkuu wa fedha wa kampuni hiyo Noel Chacha na kampuni ya Six Telecommunication. Ni mwendelezo wa masuala mbalimbali ambayo yanafikishwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam, yakiwepo masuala ya ufisadi, lakini pamoja na masuala ambayo yanahusisha vigogo wa michezo. Nikiripoti kutoka Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.